4 mstari wa 13 nao unasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 nao anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 nao anasema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Wathesalonike wa kwanza 5:16 nao unasema furahini siku zote. Wathesalonike wa kwanza 5:17 nao unasema ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5:19 nao unasema msimzimishe Roho. Wafilipi 4:4 nao unasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi 4:13 nao unasema nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu.
Hapa tunajifunza kwamba kama hapo alivyosema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Hapa tunajifunza kwamba kiburi kinaweza kuleta madhara, lakini unyenyekevu unaweza kuleta neema, kwa sababu tukiwa na unyenyekevu Mungu anaweza kukupa neema. Na ukiwa una kiburi unaweza kuwa na madhara makubwa sana. Twende kwenye sababu ya tatu. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu Mungu huwapinga wasio na unyenyekevu na huwapa neema wanyenyekevu. Naomba mtu anisomee Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na mwingine anisomee Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.